Baadhi ya watuhumiwa waliokamatwa siku za nyuma wakijihusisha na makosa mbalimbali ambayo yalikuwa yakileta taharuki katika jiji wamepatikana na hatia kwenye mahakama za Kinyerezi na Kinondoni, na miongoni mwao ilikuwa ni pamoja na mtuhumiwa aliyefahamika kwa jina la Derrick Kiagola mwenye umri wa miaka 32. Huyu ni mkazi wa Kitunda. Huyu alituhumiwa, mnakumbuka tulikuwa na kesi na taharuki mbalimbali ya kesi za kubaka. Huyu amepatikana na hatia kwenye mahakama ya Kinyerezi na kufungwa miaka 30. Lakini yupo mtuhumiwa mwingine alifahamika kwa jina la Saidi Kambi, kama mnakumbuka tulimkamata siku za nyuma, akapelekwa mahakamani, mahakama hiyo hiyo ya Kinyerezi, kwa tuhuma za makosa ya kubaka. Yeye amepatikana na hatia ya kufungwa jela kifungo cha maisha. Yupo mtuhumiwa mwingine alifahamika kwa jina la Saidi Abdalla, naye alituhumiwa na makosa haya machafu mabaya, tuhuma za makosa ya kulawiti. Alipelekwa kwenye mahakama ya Kinondoni na yeye alipatikana na hatia katika mahakama hiyo kwa kupata kifungo cha jela miaka 30. Tunaye mtuhumiwa mwingine alifahamika kwa jina la Abdalla Athmani, huyu ni mkazi wa Yombo, alipelekwa kwenye mahakama ya Kigamboni kwa tuhuma za mauaji. Huyu yeye alipatikana na hatia ikiwa ni pamoja na kupata adhabu ya kunyongwa hadi kufa kwenye mahakama ya Kigamboni. Kwa hiyo nimeorodhesha baadhi ya watuhumiwa ambao jeshi la polisi kwa kushirikiana na mamlaka zingine za kisheria ikiwemo ofisi ya mashtaka ambao walifikishwa kwenye mahakama mbalimbali za jiji la Dar es Salaam wamepatikana na hatia na adhabu mbalimbali kulingana na uzito wa kosa zimetolewa kwa watu hawa. Malengo ya jeshi la polisi kwenye taarifa hii, hasa ya watuhumiwa ambao walipatikana na hatia, ni kuwashukuru wananchi ambao walipata madhira haya mbalimbali kwa kukubali kwao kufika mahakamani na kutoa ushahidi ambao ulisaidia mamlaka hizi za kisheria kuweza kutoa maamuzi ikiwemo pamoja na kutoa adhabu kwa mashauri mbalimbali yaliyofikishwa mahakamani.
Wasafi Festival 2024.
Kazi ipo. Wewe.
Hajachema bado mpaka acheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.